Karibu Tuzo Online.
Yaani wewe mzuka, watoto wananipa mzuka. Yaani nataka mimi, unajua na umri gani? Miaka 69 sasa hivi. Lakini kwa sababu jitu la mazoezi, basi niko fiti tu wakati wote.
Uko fiti mwanangu.
Huwezi uamini. Wajukuu wanacheza mpira na wanataka kustaafu kuliko mimi. Lakini nachokwambia hivi, kubali usikubali. Msimbazi baba. Simba nguvu moja, itikia wewe. Simba nguvu moja tu wakati wote. Nachokwambia kwamba kwa kweli vibe hii kubwa yote inayotokea si kwa kitu kingine wala sio miujiza. Ni Simba Sports Club iliyoleta mambo mengi.
Sema Aziz Ki anakunyima usingizi.
Aninyimi lolote mpaka anapewa assist.
Wewe sema anawatesa sana.
Wachezaji wanatoa assist kwa yeye, wa timu pinzani zinatoa assist kwake.
Nani anatoa assist sasa? Ule mgoli wa jana uliona?
Hii sasa si assist ile. Wewe unataka kuniambia golikipa Namungo mkongwe yote yule Dida, alafu yeye anakuja anatoa pasi hiyo, chukua, alafu ajue aliko.
Dida. Ufundi ule.
Jamani, wapi? Hakuna.
Lakini tunamkubali vitu vyake vile.
Anacheza lakini baba, I love Simba, I love Simba Sports Club. Nalia, nacheka nayo, naanguka nayo toka hizi ya Sunderland, uwanja Jangwani pale ndo mazoezi.
Vipi usajili wa Baleke?
Baleke baba. Wewe na bado hivyo. Si umeliona iliyopigwa moja, alafu moja akaenda Kanyaboya. Alivyoenda Kanyaboya yeye akamaliza hiyo. Kule kule, chukua hiyo, pokea hiyo. Watoto sasa hivi hatari. Chama yule walipiga.
Hebu tuambie Chama sasa.
Chama yule watu walipiga kelele. Chama anachukua. Ala, ala, ala. Oyo, uo, maliza. Alo, ukitaka kuwa usipate pressure, usipate stress, penda Simba, penda timu ya Simba ya sasa hivi baba.
Kwa hiyo Chama dau lake ngapi sasa Chama?
Dau lake. Baba, unaweza ukaenda Ulaya ukaunganisha kwa dau lake anapotakiwa sasa hivi. Usajili, yani ukitaka.
Na sio sasa wadogo mmepigwa wewe bwana.
Sawa dogo. Baba, left shooter. Wewe. Wewe jana ulimwangalia, juzi ulimwangalia alivyoingia. Baba anafanya kama anacheza mchezo.
Amalize dakika 90.
Huko sikiliza. Baba anapokuwepo anacheza anafanya nini? Chukua hii, nipe hapa, nipe hiyo, nipe wewe. Aya. Ya. Wewe, niambie mwingine, niulize.
Golikipa Diarra.
Ai, Diarra magoli yake yanajulikana. Diarra ukimpiga
Mwamba yule. Anadaka hadi mishale yule.
Magomeni Temeke sadaka. Lakini Diarra ngoja akutane na watu wenyewe. Utasikiliza. Si anafanya ana overlap, anakwenda nje ya 18, anafanya nini?
Wanaenda kucheza kombe la shirikisho wale.
Kombe la shirikisho unatoka ubingwa, unafika kwenye ubingwa wa nchi, alafu unatoka kwenye ubingwa unakwenda shirikisho. Alafu ile ambaye kuchukua ubingwa anacheza Champions League. Tulia wewe. Hiyo wewe acha tu.
Tupe Saido, tupe Saido, tupe Saido.
Mama we, walisema hafai, wakamwambia jeuli, kumbe alitaka dau, niongezeni vibe yangu kubwa. Watu wakapinga, wakakataa. Akasema hivi, ngoja niende kwa watu wanajua mpira. Walivyoambia ngoja niende kwa watu wanajua mpira, akaja akatulia. Alivyofika siku ya kwanza tu amepiga hat-trick. Uongo uongo. Anacheza anacheka saa zote, anacheza anacheka saa zote, anacheka anacheza anafurahi,
Njoo, njoo, njoo kwa hapa bwana. Anacheza.
anacheka. Yani yule sasa hivi anacheza huku anafurahi tu, yani tabasamu lake sio dogo. Huyo ndo Saido Mtiba Sokiza, huyo akaenda kamaliza magoli yake hatari moja.
Sema magoli ya Saido hatari ile. Sako ile unazungumza.
Baba Sako
Ulimwengu mwingine mwambie.
mwaka jana alikuwa na goli la Afrika.
Yale ni marudio tu, ni marudio.
Sawa, goli bora lile.
Mwaka huu lile goli sisi goli la dunia.
Ndio. Dunia ile.
Maana rafiki yangu angalia, ilipigwa cross, alikuwa kama hataki, alafu aliruka hapa, akapigia hapa.
Magoli ya kibao.
Wewe
Alipiga wapi ile?
Sekunde 20 tu.
hii wewe ilipigiwa hivi ikadunda baba.
Ameganda angani sekunde 20.
Alafu ndo anapiga mpira. Wewe acha tu.
Amegana mpaka angani kabisa.
Sekunde 20 mwambie.
Mimi jana nilikuwa naomba, nilinyanyuka juu zile, nikawa mzima, afu nikaanza kutoti wewe namna gani? Hapa hapa wewe tafadhali angalia. Yaani wewe acha tu. Mimi ninachokwambia pale sasa hivi.
Hivi ukiwa na stress, ukiwa na nini? Hebu angalia mechi ya Simba. Yaani juzi
Ah, kwa hiyo Simba anatoa stress.
inatoa stress kabisa.
Kwani Yanga anatoa stress?
Wewe ukitaka usiende kutafuta dawa hospitalini.
Wana unbeaten za kutosha. Kwani kwenye ligi anaongoza nani?
Nani kuongoza kwani hoja? Unataka football.
Point 6 hizo.
Football ile makosa ya mwanzo tulia.
Mbio ya marathon.
Na wao watapata kwa sababu assist zinatoka kwa maadui. Wao watapata pointi nyingi kwa sababu assist zinatoka kwa maadui. Bila hivyo wapigwe kama wanapiga wazee wa Msimbazi. Jangwani, wewe utasema nini? Jasho linatoka, lakini nakwambia hivi, ukitaka kutoa stress, penda Simba, kaangalia mpira Simba baba.
Simba. Sasa mzee wangu wanaenda kombe la shirikisho na nyinyi klabu bingwa.
Hapo.
Nadhani nani atakuwa kwanza kutinga shaji lako?
Lile kombe la loser sio la shirikisho.
Ndugu yangu tu huyu. Monostili yule.
Amejiandaa vizuri.
Monostili juzi jana tukatoa sare na timu moja hivi kama ya kawaida kwake, lakini rafiki yangu anaanza nayo, utaona kichwa kidude kama kule. Hapa hapa si unaangalia. Kila mtoto wewe Mahela anataka atafute, lazima afunge goli. Bali kwa kutoa assist kwa mwenzake anataka apige yeye. Huyo minini yule? Nani mpya yule?
Sonda.
Msonda baba anafunga kwenye timu za nani?
Mwamba yule. Unamjua Mama Du wewe?
Oya, anafunga timu za daraja la 4. Ikija huku juu haonekani. Jana kaonekana. Jana kaonekana.
Ndio nikuulize wewe, uliangalia mpira?
Ah, nauliza jana eti kaonekana?
Haonekani wapi?
Kafanya nini? Huyo Mayele jana kaonekana?
Wapi?
Wanaonekana wengine tu. Baba, lakini nini?
Cheza mzee wangu Mayele wewe.
Kwani kucheza nini? Mpaka mpira iliyokufa, mpaka iliyokufa, mpaka iliyokufa.
Sana ngoza magoli kwenye ligi.
Cheza kama kina nani? Cheza kama kina Bareke, cheza kina Sako.
Piga migoli ya Sako ile
Wewe chukua, cheza kina Fili, chukua mwenyewe. Bwana Chama, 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 Chama. Tulia wewe, tulia wewe. Wewe jana juzi ulimwona Chama alikuja akapigana na akacheza afa akasimama. Anawangoja. Walivyokuja karudi tena, afa akachukua wewe huko. Ondoke. Watu wamechalika nani? Wezi amini. Yaani ule utamu ndio ule. Baba ukitaka kupata utamu ndio hilo nimemaliza. Ukitaka lingine niambie, niulize.
Bala unacheza kwenye uwanja Mkapa, performance inakuwa kubwa zaidi kuliko ugenini.
Uwanja tumetengenezewa sisi kwanza.
Kwani Yanga hajatengenezewa?
Hajatengenezewa uwanja.
Au kwa sababu walitoka sare na Al Hilal.
Ndio maana uwanja wa Yanga huu hauwezi. Hauwezi kabisa. Sisi ndio tunauweza uwanja.
Lakini Aziz Ki sio anasumbulia kwenye uwanja ule.
Aziz Ki mechi ligi gani? Ligi gani? Ligi ya ndani.
Ligi ya ndani.
Huyo Aziz Ki anatusumbua kwenye ligi gani?
Simba mna kiburi, mnaweza mpaka ligi gani?
Sasa si hii ligi tunacheza, lakini si level yetu hii ligi. Hii ligi si level yetu sisi. Sema ndio hivyo tu kwa sababu kutokana na nani? Katiba za nchi zinaruhusu hivi, ndio maana tumesha kucheza hapa. Lakini sisi hatutaki kucheza ligi hii. Kwa tuenda kucheza Uingereza huko, Spain, ndio ligi ambazo sisi kuna wenzetu hapo kule.
Tumekuwa nafasi ya 5 sio kwa ajili ya watu wengine. Hawa ndio mashabiki wa kweli
Haya baba, shukrani sana.
Asante sana.
daima. Wazee kama sisi. Kwa vijana wanavaa dress nini? Sisi tunavaa vikongwe kwa sababu tumeanza mbali. Huyu ndio mashabiki wa kweli hawa hapa. Huyu. Umemwona shabiki wa kweli daima. Sasa huyu ndio mwenyewe. Alafu na hawa vijana wake anakwenda nao. Lakini baba, utoaji wa sisi unatuumiza. Mtoto kakaa golini mita 20, mita 30 anafanya hivi. Goli. Watu wamechukua. Jana tumeona mtu anatoa pasi, yuko peke yake, anampa wewe Aziz Ki upo hiyo. Alafu yeye anaangukia huku. Wow, kwani nini? Alafu nafasi 10 ya 10 sasa ya 5, sio mtu mwingine baba. Ligi imenoga kwa sababu ya Msimbazi. Wewe hata ukisema nini?